You, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Bwana sifiwe. Oh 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 Jehova togolwe. Oh Bwana sifiwe. Oh Seba kojiwe. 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 Ame hallelujah. Oh hallelujah. Leo ninafundisha kama nilivyofundisha wiki iliyopita. Katika kanisa watu waliofanikiwa ni wachache. Na ndio maana last week nikaanza kufundisha. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu, kwa nini watu hawafanikiwi especially katika makanisa ya kiroho? We pray a lot. Sawa? Tunaomba sana. We come to church but no results. Hakuna matokeo. Sasa Mungu akaniambia tatizo kubwa tu ambalo lipo, watu hawalitumii neno kuwapa majibu. Lakini Mungu wetu anasema ukiokoka au ukiwa mwana wa Mungu hutakiwi kupungukiwa. Daudi akasema tangu nilipokuwa kijana mpaka nimezeeka sijawahi kuona mwenye haki wala mtoto wake akiomba mkate. Daudi anasema tangu nilipokuwa kijana mpaka nimezeeka sijawahi kuona. Lakini kwa nini jambo hili katika makanisa yetu tunaliona? Na ukumbuke Daudi akasema mwenye haki, sijawahi kuona mwenye haki. Hajasema mlokole, mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi kuona mwenye haki akiomba mkate wala mtoto wake. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sijawahi kuona mwenye haki akiomba mkate. Lakini Biblia inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Unaposoma Biblia lazima uwe na mchakato wa kuunganisha neno. Imani ni kitu gani? Kwenye kitabu inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Kingine Biblia inasema kwamba Mungu aliuumba ulimwengu katika vitu visivyoonekana. Nataka nikufundishe kitu leo. Jumapili iliyopita nilizungumzia session ya utoaji, sawa, ya fungu la 10. Umeelewa? Fungu la ndo sadaka peke yake nasisitiza ambayo Mungu anatakiwa mtolee. Fungu la nini? La 10. Hizi sadaka zingine zinazalishwa tu, lakini Mungu anataka 10%. Sasa leo nakwenda kwenye point nyingine, kwa sababu mafanikio ni package. Tukisema mafanikio maana yake ni amani. Na maana ya amani ni kitu gani? Shalom katika Kiyahudi. Shalom maana yake package, maana ya shalom ni afya njema, pesa, Furaha, amani. Ndio maana yake. Kwa mtu aliyeokoka hivi vitu vyote lazima awe navyo ili kusudi awe na amani. Ndio maana Sulemani akamwambia Mungu vizuri kwamba Mungu, ninakuomba usinifanye kuwa masikini nikakukufuru, lakini usinipe utajiri wa kuzidi nikafanya nini? Nikakusahau. Sio umeelewa? Lakini yale mahitaji yangu yote, afya yangu inatakiwa iwe constant, chakula changu cha watoto lazima kiwe constant. Sio umeelewa? Lakini lazima kiwepo. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati Mungu akasema kwamba mtakapojenga nyumba nzuri na kula na kusaza, msije mkamsahau nani? Bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa Mungu ukiokoka kabisa, hata maandiko yanakuambia kwamba unatakiwa kuwa na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ninaenda kwenye kanuni ya msingi. Nitaendelea mwezi huu nazungumzia. Leo naenda kwenye kanuni nyingine ya msingi sana. Kuwaheshimu wazazi na package zake. Leo nataka kuongea pointi ya wazazi peke yake, leo ndo nadili nayo. Nisomee kitabu cha Efeso 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nataka nikuonyeshe sasa taratibu.
Nasema waheshimu baba yako na mama yako.
Sikiliza. Waheshimu baba yako na mama yako. Ehe.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Sikiliza. Katika dunia nzima amri yenye ahadi. Umenielewa? Lakini ni amri pekee yenye promise, yenye ahadi. Amri pekee yenye nini? Yenye, yani ni kitu kizito sana na hakisemwi. Amri pekee yenye ahadi.
Ahadi.
Waheshimu baba yako na mama yako, na amri hii ndiyo amri pekee yenye ahadi. Amri ya kwanza yenye ahadi. Hivi unajua Mungu akisema amri pekee yenye ahadi ni kitu kizito sana. Ni kitu kizito sana. Endelea.
Upate heri,
Upate, ngoja. Upate heri.
heri, ukae siku Amen.
Unaelewa? Unasikia? Ngoja. Unaelewa maana ya heri? Unaelewa maana ya heri? Maana yake upate kubarikiwa.
Amen.
Upate kubarikiwa. Upate heri. You will be blessed. Upate heri, upate kufanya nini? Kubarikiwa. Ehe.
Ukae siku nyingi katika dunia.
Unataka kuishi miaka mingi duniani. Sio kwenda gym. Kabla ya kwenda gym, gym ya kwanza ndio hii. Sio umeelewa? Lakini unataka kuishi miaka mingapi duniani? Ni wewe unaamua. Ni wewe upate kuishi miaka mingi duniani. Kinachokufanya uishi miaka duniani, waheshimu baba na mama, upate heri na upate kuishi miaka mingi duniani. Ni amri pekee yenye ahadi. Sasa sijui kama kuna watu wananielewa. Na watoto wa siku hizi wanajifanya watoto wa .com. Ukiitwa na mama ho, unajifanya usikii. Shauri lako, utaishi miaka 25 alafu utaondoka. Hauhitaji prophet eti nitakuombea uishi miaka mingi. Kama ufanye hili utakufa mapema. Very simple. Usije kuniambia nije nitoe unabii. Unabii na kuambia sasa hivi mama akikuita hata kama uko wapi, panda daladala hata boda boda nenda nyumbani. It's very simple. Si unaanza kuleta Kiingereza kingi, you know, you know, you know what? Si ndio shida kubwa hii inatokea? Eti watoto wamekuwa wajuaji kuliko wazazi. Sikiliza, asingekuwa mzazi wako usingejua hata hicho Kiingereza. Kiingereza hicho kimekuja kwa sababu ya mama na baba. Acha Kiingereza ambacho hakieleweki hapa. Ongea lugha ya mama tu, nenda msikilize mama unasemaje, 1 2 3. Kwa nini sasa hivi hata ndoa hazidumu? Wanakutana Mlimani City kule wanatongozana, mama anakuambia usiolewe na huyo, hawa watu hawafai. Mtoto, you know, I have my free will, I have a choice.
I gotta do what I gotta do. This is my business.
Tell them, man.
Umenielewa lakini?
Amen.
Amekutana na sharobaro pale, kachana nywele, kachoma nywele, anaona ndo maisha. Mama anakuambia, mwanangu, hapo napoona hakuna njia. Mzazi hata kama hajasoma, anavyoona anaona kuliko wewe. Kapitia huko, wewe hujapita. Hujapita huko bado. Hujapita. Hicho Kiingereza chako cha hapo tu, huko mbele huoni. Ndio maana mzazi akikwambia mwanangu huyu achana naye, tafuta njia ya kuongea naye mpaka mwelewane. Simeelewa? Angalia ndoa nyingi sasa hivi talaka ni nje nje. Kwa sababu gani? Sio ujanja ujanja wa kusema mimi bana mzazi ananizingua, mzee naye mkoloni. Sasa huyo mkoloni ndo kakutoa wewe. Sasa unataka nini? Acha wewe mkoloni kwa sababu wewe si ndo mali yake. Mheshimu baba na mama upate heri na maisha yako yawe marefu. Hii ndo kanuni pekee yake ya kupata heri, ya kufanikiwa.
Yeah.
Period.
Amen.
Kuna watu wanakaa hata miezi 6 hawezi kuongea na mama wala baba, hata kumpigia simu. Anaweza akampigia mchumba sharobaro mara 10, sio mama yake. Hawezi kumpigia mama, mama unaendeleaje, baba unaendeleaje, vipi umekunywa chai? Hawezi, hana. Lakini Sharo ambaye ana mpango, hey baby, how doing baby? I miss you. Where are you? Can I see you today? Akienda kwa mama, mama ujambo, tena tena anapita. Mama vipi mambo ujambo? Anaenda kwenye friji. Ujambo mama, anaondoka. Huyo hawezi hata kusikiliza. Sikiliza, baraka yako iko kwa mzazi wako. Biblia inasema kwamba mzazi wako ndio Mungu wa pili. Ndio Mungu wa pili. Mzazi akisema umebarikiwa, wachawi wote wataroga wanapojua, hakuna mlango wa kupitia. Mzazi akifunga mlango hulogeki.
Yeah.
Wataloga wanapofanya. Mzazi akisema hufi, maana yake hufi. Lakini wakikuta mlango wa chuma umefungwa, si umeelewa? Lakini wanapiga maneno yao, wanakuta mlango umefungwa, wanakuona unadunda, wanakuona unaenda, wanashangaa. Iko siku watakuita mchawi. Sio kama mchawi, kanuni umeishika. Na Mungu amesema utaishi miaka mingi, mchawi atakuuaje? Mungu atakuwa sio mkweli. Kama umemheshimu mzazi, lazima uishi miaka mingi. Wataloga wanavyojua. Kumbe hawajui mama pale ametulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama roho yake ikitulia, baba ikitulia, we relax. Relax. Watu wengi mambo yao hayaendi. Hayaendi, sio kwamba hayaendi, ni kwamba kanuni hizi hawazifuati. Si umeelewa? Wewe uko Dar es Salaam hapa unakunywa chai mpaka unamwaga. Mama hajawahi kunywa chai. Akinywa chai ni ya kubahatisha. Unabadilisha nguo kwa kwenda mbele, viatu vimejaa kutoka hapo mpaka pale. Mama anapea moja ya kiatu. Baba hana hata koti. Siku umekutana na baba yako, umependeza, baba yako yuko hivi, unaonekana ni mjinga, una akili. Lazima mpendeze wote, mama, baba apendeze na wewe upendeze. Hapo ngoma draw. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa anachokisema?
Amen.
Sasa kanuni hizi ni za muhimu sana. Ni za muhimu sana. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akiwaheshimu na kuwasikiliza wazazi wake. Pamoja na kufanya miujiza hivi, ile kanuni Yesu aliichukua vizuri sana. Ndio maana akasema ana anointing, ana nini, anatoa mapepo. Nini mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kama una mzazi, mimi naongelea hii kanuni tu, usiongei sana. Una mzazi wako lazima uwe na ratiba at least a week. Hii sio ombi eti sijui unajitolea, haujitolei, ni kazi yako. Hapa hujitolei. Eti leo najitolea kwenda kumwona mzazi, unatakiwa kuwa na ratiba at least a week. Lazima. Ongea naye kwenye simu ukiwa karibu, go and see her or him. Na wazazi bwana wanapenda watoto. Hakuna mtu anataka ufanikiwe kuliko baba yako na mama yako. Hakuna hiyo, nakuhakikishia kabisa, dunia nzima. Ukitaka kumwona mzazi kasononeka anavyoona mtoto wake anaharibikiwa, waga wanaumia sana. Hata mtume hawezi kuumia kama mama yako na baba yako anavyoumia. Take my word. Hata nabii yoyote hawezi kuwa na uchungu kama wa mzazi wako. Na mzazi wako hawezi kutaka kitu cha kukuangamiza. Unaweza ukampelekea kitu anakwambia mwanangu, sasa ungetunza tunza na wewe kidogo, usije ukaishiwa. Si umeelewa? Nabii yote atakwambia kwamba tunza tunza tunaweza ukaishiwa, anakwambia kauze na TV lete hapa. Kauze na nyumba utoe sadaka. Uongo kweli? Hata kwambia kauze na hiyo gari, Mungu atakupa tatu. Sasa atanipa tatu za vipi na hii moja naiuza? Hivi mzazi anaweza akakwambia hivyo? Anakwambia mwanangu, hapana, hapana. Utashindwa kwenda kazini. Mimi nitatembea kwa mguu, ninunulie sukari, nitakula. Mwanangu nenda. Nabii atakwambia Mungu akubariki, shike ribo, nipe funguo. Nasema ukweli, nadanganya? Mimi sitaki kukuchakachua hapa. I have to teach you the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe ukweli. Huu ndo ukweli. Ukiushika ukweli huu, hata kama una kansa kwenye mwili wako inakauka. Ulikuwa na ukimwi unakauka. Ulikuwa na ugonjwa wowote unapona, maana hakuna mtu aliyebarikiwa akatembea kwenye magonjwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananiona tukisema haya ndio maombi.
Amen. Amen.
Haya ndiyo maombi. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabariki chakula, atakuondolea ugonjwa. Unaweza ukawa na ugonjwa. Utumishi ni nini? Ni kufata kanuni za Mungu, ndio utumishi. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabariki chakula na maji, atakuondolea ugonjwa katikati yako, hapata kuwepo na tasa wala atakayeharibu mimba, atawafanya adui zako wakuonyeshe maungo yao, siku zako atazitimiza. Ukishika utumishi wa Mungu, ukishika kanuni pamoja na kuheshimu wazazi. Tuko kwenye kizazi cha ajabu sana. Yaani utakuta katoto kanamjibu, kadogo kanamjibu mama au baba. Tena eti kamekasirika, amepandisha mabega. He? Unapandisha mabega, unajipandishia mwenyewe. Na wazazi hawasemagi kitu chochote, anatulia tu. Utaanza kuona kweli mabega yanapanda kwenye reality. Yanapanda kiukweli kweli. Si ulikuwa unapandisha na hasira? Yanaanza kupanda ambapo huyapandishi. Ndio utajua Mungu hasemi uongo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tufanikiwe, hizi kanuni ni za msingi. Sasa huwezi kumuonea aibu mzazi wako. Eti kwa sababu hajapendeza unamuonea aibu. Sasa kama usipo, if you're not proud of your parents, utajivunia nani? Unajivunia nani? Mama yako, baba yako anabaki kuwa ndo yule yule ndiye aliyekuleta duniani. Kama watu hawezi kumheshimu mzazi wako, piga chini wote. Kama mtu yeyote ambaye hakubaliani na mzazi wako, kwa sababu hata kama ana makosa, wewe kama unanipenda, mwenye makosa ndo amenifanya niwepo. Bila huyo mwenye makosa, mimi wewe tusingekuwa pamoja. Huyu mwenye makosa, huyu unayemuona huyu ana makosa, ndio amebeba mimba miezi 9, ndio ametapika, sijui amekula chumvi maembe, mpaka nimezaliwa, ameninyonyesha. Sasa wewe unataka kuniona bora kuliko yeye? Ondoka, hunifai. Ndio ukweli wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, una wazazi, wewe una wazazi. Hatukufundishi ukafanye vitu vikubwa. Sasa eti ndio ukaanze kuhangaika kutafuta. Hicho ulichonacho make sure una share na mzazi wako. Alafu mzazi wako ataanza kutamka nini? Mbaraka. Hata Mungu aliumba ulimwengu kwa nini? Kwa neno. Mzazi akisema neno anaumba, ndio maana akaitwa Mungu wa pili. Iko siku nitafundisha somo la wazazi, how to take care of their children. Leo sitalizungumza wazazi ni jinsi gani wanatakiwa kuishi na watoto wao. Leo nazungumzia watoto. Umeelewa?
Kwa sababu hivi vitu vinaingiliana ili kusudi watoto wako wabarikiwe na nyinyi muishi na amani. Kuna jinsi ya maingiliano na mazungumzo mnavyozungumza kwa ajili ya kutengeneza baraka zenu. Yale ndio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umeshamsoma Yusufu? Yusufu alikuwa analeta habari mbaya za kaka zake kwa baba yao. Umeshasoma eh? Anasema Yusufu akaleta habari mbaya za kaka zake. Kaka zake wakafanya nini? Wakamchukia. Lakini Israeli ambayo ni Yakobo akamshonea kanzu ndefu yenye rangi nyingi. Favor. Yusufu akapata nini? Kibali kwa sababu ya heshima. Hakutaka kumkosea nani? Baba yake. Hakutaka. Wa ndugu zake wakikosea anakuja anamwambia baba, hawa watu wamefanya mambo ya kijinga 1 2 3. Wakakasirika akasema anatoa nini? Siri. Ikafika mpaka mahali akataka kumuua, wakamweka kwenye shimo, wakamuuza Misri. Na alivyomuuza Misri akaenda kuwa waziri mkuu, akawaponya na njaa. Ukimheshimu mzazi, kila wanapokupiga vita wanakupeleka kwenye hatima yako, wanakupeleka kwenye hela, wanakupeleka kwenye kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 5:16.
Nasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ehe. Ehe. Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kuamuru.
Hii ni amri. Hii ni nini? Ni katiba. It's a law of life. Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kuamuru.
Kwa hiyo kuwaheshimu wazazi is not an option. Sio kitu cha kufikirika. Ni kitu cha lazima. Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ni lazima.
Kuamuru.
Mzazi akikwambia bwana hutakiwi kurudi saa 2, usirudi saa 2:30, unajilaani kabisa. Yaani mzazi akisema tu bwana hapa mwisho unatakiwa mrudi saa 2, halafu wewe unakuja na Kiswahili kingi. Nakuhurumia sana. Nakufanya nini? Nakuhurumia. Mzazi akikwambia urudi saa 2, maana yake maana hata kama ulikuwa na shughuli zingine aga watu. Au umpe reason ya yeye kufanya nini? Kukubaliana na unachokifanya nini? Unachokifanya. Mshauriane kwamba nitarudi saa 2, zaidi ya saa 2 mama au baba kwa sababu ya 1, 2, 3. Na wao wakajiridhisha, wakakubaliana, uko huru. Lakini ukishupaza shingo umeumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza.
Siku zako zipate kuzidi.
Unaona tena hiyo Kumbukumbu la Torati inavyoanza, inaulizia kwamba siku zako ziwe nyingi. Na kama siku zako zikiwa nyingi, ina maana utakuwa na afya njema. Umeelewa? Lakini ulikuwa unataka kuingia kwenye biashara ambayo haina faida.
Amen.
Kuna watu wanakula hasara sana. Eh? Umeelewa? Lakini kuna watu wanafanya biashara lakini hawapati faida. Sasa ukimheshimu baba na mama, umeelewa? Lakini hutaingia kwenye biashara ya hasara. Kwa sababu Biblia inasema kwamba utakuwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeelewa? Ulikuwa unaumwa, lazima upone, maana imesema utaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hizi ni kanuni za kawaida zimo kwenye Biblia. Lakini sisi tunatafuta vitu vile vya kutuhemusha. Kwa nini? Kutuhemsha. Psychology. Eh? Umesha msali?
Pana. Nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Nisikilize, anasema kwamba nawe upate kufanikiwa katika nchi anayokupa nani? Bwana. Yaani popote utakapoingia wewe unapiga bingo. Yaani kila utakachokigusa wewe kinafanya nini? Kinafanikiwa. Lakini ni simple tu, mheshimu baba na nani? Na mama. Basi. Hakuna magic hapo. Nisomee kitabu kingine, Kutoka 4:39 mpaka 40, mstari wa mwisho utaenda kumaliza.
Kwa hiyo ujue leo hivi,
Kwa hiyo ujue leo hivi,
ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu
ukaweke moyoni mwako kwamba Bwana ndiye Mungu
katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine.
katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine.
Basi zishike sheria zake
Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo,
na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako,
upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako,
na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele.
Na siku zako ziwe nyingi.
Nyingi.
Nani asiyependa kuishi maisha marefu hapa?
Kuna.
Nani anapenda kuishi maisha marefu? Kanuni ndio hii sasa. Mungu akupe neema hiyo katika jina.
Hallelujah.
Mungu akupe neema. Mungu akupe neema ya kutembea katika ukweli huu.
Amen. Amen.
Mungu akupe neema ya kutembea katika ukweli huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi wako hata kama anavuta bange, hilo neno halitanguki kumheshimu.
Amen.
Yuko heri akamheshimu mtu mwingine, anasema baba mwenyewe hajaokoka ni wa mataifa. Sikiliza. Sheria hii imesema muheshimu baba na mama, lakini anayevuta bange usimheshimu. Haijasema hivyo. Haijasema mheshimu baba na mama, lakini anayekunywa pombe usifanye nini? Imesema mheshimu baba na mama, anavuta bange, anakunywa pombe, hilo swala mwachie Mungu, atashughulika nayo yeye.
Yeah.
Wewe kazi yako ni kumheshimu jinsi alivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwa sababu ameokoka. Hata kama hajaokoka bado ni baba yako. Hata kama hajaokoka bado ni mama yako. Wewe kazi yako ni kumheshimu na kumwombea. Madhaifu yake mwachie Jehova ashughulike nayo. Ndio maana Mungu akaruhusu uzaliwe na yule mwenye madhaifu, na akili ulikuwa nazo ni kwa sababu ya udhaifu wake. Kazi yako ni kumwombea na kumheshimu na kumsaidia na kusimama naye katika kila hali analopitia. Hakikisha unamtetea. O Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akupe neema hii. Mungu akusaidie utembee katika ukweli huu, na Mungu akubariki, akuongezee katika jina la Yesu.
Amen.
Maana wakati wa kutembea kwenye baraka ni sasa na wala sio kesho. Kwa watu wanaoamini jambo hili watatembea katika ukweli huu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila roho ya faraka ambayo inakufitinisha na familia yako tunaikemea katika jina la Yesu. Kila roho ya kiburi inayonyanyuka kwa sababu ya kinyume na wazazi tunaikemea katika jina la Yesu. Kila pepo ya ugomvi, kila pepo ya kushupaza shingo tunaikataa katika jina la Yesu. Na achia neema hii. Mungu akupe neema ya ukweli katika jina la Yesu. Kwa wanaonielewa waseme amina ya nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.